لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, majumaa matano nilikuwa nimefululiza mada inahusiana na moto. Kwanza tuliongelea siku ya majuto, kisha tukaongelea sifa ya moto na sifa ya watu wa motoni watakuwa vipi. Tatu, tukaongelea chakula cha watu wa motoni. Nne, tumeongelea kinywaji cha watu wa motoni. Tano, tumeongelea maombi ya watu wa motoni. Leo tunaongelea ni sababu zipi zitawafanya watu waingizwe motoni. Ni sababu gani ambazo kwamba zitapelekea watu waingizwe motoni? Ni lazima tujue, kwa sababu tukijua huenda tukakuwa na tahadhari kwa kuziepuka hizo sababu, ili sisi Allah turehemu tusipate kuwa miongoni mwa wale watakaoingizwa motoni. Wacha moto siku ya Kiyama. Je, huu moto wa duniani ni nani ambao kwamba yuko tayari aingizwe achomwe? Je, huu moto wa duniani ni nani ambao kwamba yuko tayari alipo pesa anazozitaka lakini tu achomwe japo kiungo kimoja chake? Hakuna yoyote atakayekwambia mimi niko tayari. Ikiwa huu moto wa duniani tunauogopa, na ikiwa huu moto wa duniani tuna tahadhari nao, basi tujue moto wa akhirani ni mkubwa sana na ni hatari sana. Na iwapo mtataka kujua hayo, mufuatilie khutba zangu zilizotangulia na mtapata kufahamu hayo katika chaneli yangu Sheikh Muhammad Bahero YouTube. Ndugu Waislamu, leo nitajaribu nigusie sababu tatu tu zitakazowafanya watu waingizwe motoni. Tunafahamu ya kuwa kama vile Allah tabaraka wa taala ameiandaa pepo kwa sababu ya waumini, Hivyo hivyo ameiandaa moto kwa sababu ya makafiri. Uiddat lilkafirin, moto imeandaliwa kwa makafiri, na pepo imeandaliwa uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wachaji Mungu. Lakini masikitiko makubwa na maumivu makubwa ni mtu abakie duniani akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yosali swala tano, yofunga za faradhi na yofunga sunna na ayyamul bidh, yotoa sadaka, lakini siku ya kiyama mtu kama huyo ambaye wewe pia makazi yako ni motoni, wala hautatoka milele. Sisemi wale watakaoingizwa motoni kulingana na kiasi cha madhambi yao, bila shaka mwisho wa safari watarehemewa na Mola wao, na Allah tujalie sisi miongoni mwa wale watakaorehemewa. Lakini nasema hawa ambao kwamba wao wamejibidiisha kufanya ibada zote, lakini siku ya kiyama watakuwa pamoja na Iblis alayhi laana motoni milele, watakuwa pamoja na Abu Jahal alayhi laana motoni milele, watakuwa na Firaun motoni milele, pamoja na kuwa hao niliowataja hawajawahi kuswali hata mara moja. Lakini huenda huyo atakayekuwa na Abu Lahab motoni maisha yake yote kutokea balighi ilikuwa ni swala tano ya swali, lakini aingizwe motoni. Hii ituzindue, tujiulize kwa nini, na jawabu tutapata ni pale mtu anapokuwa ni mwenye kumshirikisha Allah, mtu ambaye kwamba ni mushrik. Bila shaka huyo akifa kwa hali hiyo, makazi yake yatakuwa ni motoni milele, kwa sababu Allah siku ya kiyama hatosamehe dhambi la ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na Allah ameharamisha moto kwa washirikina, akasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah ameharamisha pepo kwa washirikina, hakika yule anayemshirikisha Allah, Allah kiuhakika ameshamharamishia pepo iwapo atafariki hali ya kuwa hajatubia na ushirikina anaoifanya. Aya nyingine Allah anawaambia malaika wake wawili, alqiya fi jahannam kulla kaffarin anid manna'in lilkhairi mu'tadin murib utullin ba'da dhalika manna'in lilkhairi mu'tadin athim alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar faalqiyahu fil 'adhabi shadid. Alqiya fi jahannam, enyi malaika wangu wawili, mtupeni ndani ya moto wa jahannam, kulla kaffarin anid, kila kafiri mwenye inadi, manna'in lilkhairi mu'tadin adhim, ambaye kwamba ilikuwa akizuia kheri na akidhulumu watu, na akawa yeye yuko na madhambi mingi, na ikawa yeye yuko na shaka na siku ya malipo. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, mtu ambaye kwamba amejalia pamoja na Allah Mungu mwingine ambaye kwamba anamwabudu kinyume na Allah. Waislamu tukiongelea ushirikina, kwa mara nyingi watu wanahisi kwamba ushirikina ni kwenda kwa mtaalamu, kwenda kwa mzee fulani, kwenda kula mkombo utaambua niletee machozi ya samaki au niletee mkojo wa kuku, sijui utatoa wapi, maskini ya Mungu. Watu wakisikia ushirikina wadhania ni hivyo tu. La, huenda akawa wewe hujaenda kwa mchawi, hujaenda kwa mganga, hujamroga yoyote, hujamfanyia chochote mwingine, lakini hivyo hivyo wewe pia ni katika washirikina wakubwa. Pale unapomwabudu asiyekuwa Allah, pale unapomuomba asiyekuwa Allah, pale unaponyenyekea kwa watu ambao kwamba ni wafu, bali utapata watu wanatengeza hadithi za propaganda. Saa hizi zatengezwa pia hadithi za propaganda, wanasema idha dhaqat laka al-umur fa'alayka bi ashabi al-qubur, idha dhaqat laka al-umur fa'alayka bi ashabi al-qubur, pindi mambo yatakudhiki basi wewe kimbilia walioko makaburini, uwaeleze dhiki zako, utapata faraja. Wakati Allah ameeleza yeye peke yake ndo anamjibu mwenye dhiki, amman yujibu al-muttarra idha daa wa yakshifu as-su'a, ni yupi ambaye kwamba yomjibu mwenye dhiki, mwenye uzito pindi atakapomuomba?
Na ni yupi anayeondosha matatizo kwa waja? Makafiri walijua jibu sahihi, wakasema Allah ni Allah peke yake. Lakini sisi tunaomwamini Allah tunasema idha dhaqat laka al-umur fa alayka bi ashabi al-qubur. Kuna mmoja nimemsikia yosema kwa kinywa kipana, kwa nini huyu wali akiwa hai tutaweza mfuata tukamwambia tuombee Mungu, lakini akifa tukimwambia tuombee Mungu twaitwa washirikina? Kama ni shirki ingekuwa kutokea yuko hai ingehesabika ni shirki, kwa sababu tumwendea tuombee. Na hiyo imethibiti hata kwa Mtume, alikujua akaambiwa imekauka ardhi tuombee, akawaombea. Sasa ikiwa akiwa hai tukimfuata tuombee ni sahihi, haiwezi kuwa ni ushirikina akifa tukimfuata tuombee. Hivi mnadhania haya maneno yako na tofauti na maneno washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposema ma na'buduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa? Walithibitisha ya kuwa wao hawaabudu masanamu, lakini wanachokifanya wanatumia haya masanamu ili wawe karibu kwa Allah tabaraka wa taala na maombi yao yaweze kujibiwa. Sasa tofauti ya hawa na hawa ni nini? Masanamu wakiombwa hawasikii, masanamu wakiombwa hawawezi kujibu, masanamu hata hawafahamu kwamba wanaombwa. Allah anasemaje katika Qur'an? Waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawmi al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ni yupi ambaye kwamba amepotea zaidi kushinda yule anayemuomba asiyekuwa Allah? Yule anayeomba hawezi jibu hadi siku ya Kiyama, hawezi jibu hilo tu, bali hata pia hajui kwamba maskini ya Mungu yuaombwa. Tofauti ya sanamu na maiti ni nini? Bali huyo aliyekufa yuwafaa aombewe. Ndio dalili imekuja, au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mwema amuombee aliyetangulia katika wazazi wake. Hivi Waislamu, kuna mawalii kushinda masahaba ridwanullahi alayhim, lakini masahaba wanazikwa. Mtume yuwaambia masahaba wenzake, ud'u li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, muombeeni dua ndugu yenu na mumuombee thabati, hakika sahihi ataulizwa maswali yake. Hawa masahaba ni mawalii, lakini wanaombewa. Ila walii wa siku hizi wanafuatwa wao waelezwe matatizo yetu ili watufikishie maombi. Kwani mnadhania baina ya mja na Mola wake kuna dalali katikati? Mnadhania baina ya mja na Mola wake kuna agent katikati, lazima upitie huyo agent ndio umpate Mungu? La, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wewe pale unapokuwa na matatizo muombe Mungu, si lazima uende kwa fulani na alani. Ndio baadaye inabadilika, wao ndio wanaombwa kwa madai. Saa hii watu wanasema la, hatuwaombi, tunawaambia watufikishie tu maombi. Ikiwa wewe uko hai huwezi fikisha maombi yako kwa Mola wako ambaye kwamba yuko hai milele, vipi alifariki atakufikishia maombi yako? Haiwezekani. Ndio mshairi akasema, idha aradat li fi zamani hajatun وقد أشكلت فيها علي المقاصد وقفت بباب الله وقفة ضارع وقلت إلهي إنني لك قاصد ولست تراني واقفا عند باب من يقول فتاه سيدي اليوم راقد. Anasema pindi mimi nitapatwa na haja, nitapatwa na matatizo na mushkila, sina pa kukimbilia, nitasimama kwa mlango wa Allah tabaraka wa taala, mlango ambao kwamba kamwe hautapata askari ya kusimamia. Je, uko na appointment na boss? Yajua kwamba waja? Huo mlango uko wazi wa kungojea tu mimi na wewe tuingie mlango huo. Asema nitamwambia Mola wangu, mimi nakukusudia wewe, na wewe ndio mwenye kuniondoshea matatizo, na kamwe hautaona mimi nimesimama mbele ya mlango ambao kwamba mfanyakazi ataniambia kwamba bosi amelala. Mfanyakazi ataniambia bosi amelala, njoo baadaye. Asisimame mlango huo. Kila mmoja na shida zake Waislamu, lakini sisi turudi kwa yule aliyetuumba tutatulie shida.
Tapiga tu mfano mdogo sana. Hizi simu zimetengezwa na watu, zikiharibika tutamrudishia yule anayetengeza ama tutampelekea yule anayetengezewa kama sisi tunavyotengezewa? Tutampelekea yule anayetengeza simu. Ndio hivyo, na sisi tumeumbwa na Allah. Tukiharibikiwa katika maisha yetu turudi kwa yule aliyetuumba, tusirudi kwa yule ambaye kwamba ameumbwa kama sisi, tusirudi kwa yule ambaye kwamba yuko na shida zaidi yetu sisi. Turudi kwa yule ambaye kwamba huwa al-hayyul qayyum, yuko na uhai wala afi, hana shida, hana matatizo. Lakini leo watu wanahimiza watu waende kalilie katika makaburi. Uende kama umeishi miaka na mikaka hujapata mtoto, usikate tamaa. Jua ya kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam ameketi, wacha kuzeeka yeye, mpaka mke wake pia amezeeka. Ukisikia mke amezeeka, basi elewa mume ndo ashatoa mvi mpaka za kichwa, mpaka za ndevu, mpaka za masharubu pia yuko na mvi, kwa sababu siku zote mke anakuwa mdogo wa mume. Lakini hakukata tamaa, alijua muda aliopanga Mungu ukifika, maadamu niko na uhai lazima nitapata mtoto. Ilipokuja bishara, mke wake yushangaa, aalidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykha, nitazaa na mimi nikinyanya kizere. Na mwanamke akifikisha 40 ama 50 years, period yake ishakatika, na period ikikatika shiki tena ujauzito. Lakini huyu kijana kizee, period imekatika, lakini bado amepatiwa matarajio, wewe utazaa, mpaka anashangaa kwa furaha. Zakaria hivyo hivyo, ittakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi habli min ladunka wali. Alipokeka akaongea kwa sauti ya chini na kumnong'oneza Mola wake akiwa katika mihrab. Fanadatu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, akamwambia Mola wangu nipe mtoto, si mtoto tu, mtoto atakayekuwa kipenzi chako. Anaendelea kusema mshairi mwingine, nikimaliza, sababu ya kwanza itakayowafanya watu kuingizwa motoni, anasema tashku alhayata li'abdin faqir wa tansa alilaha alaliy alqadir wa taskubu dam'an lighairi alilahi fahadha wa rabbi lajurmun kabir fakullu alkhalaiq in ansafatka dukhanun arahu wa hatman yatir fala ghayra rabbika yawman tunadi la ni'ma almawla wa ni'ma an-nasir. Anasema unashtakia maisha kwa mja ambao kwamba ni fakiri na unamsahau Allah aliyekuwa juu mwenye uwezo wa kila kitu, na unamwaga machozi yako kwa asiyekuwa Allah. Kwa kweli hili ni kosa na uovu kubwa mno. Viumbe wote hata kama watakutia hamu, wakupatia matarajio, wataenda mbio kwa namna yote, lakini ni moshi, sioni isipokuwa mwisho itapaa iondoke, kusaidii chochote moshi. Hakuna mwingine zaidi ya Mola wako ambao kwamba wafaa umuombe, umlilie, kwa sababu yeye ndio mtu bora wa kupenda na mtu bora wa kunusuru. Yani yeye Allah ndio mbora wa kumpenda na yeye Allah ndio mbora wa mwenye kukupatia nusra na kukuondosha katika matatizo. Lakini ukiomba makaburi, Allah shasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Mkiwaomba hawasikilizi, hawasikii maombi yenu, la yasma'u du'aakum. Na tu imagine walau sami'u, lau watakuwa wanasikia, mastajabu lakum, hawawezi wajibu nyinyi. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama hao mnaowaomba watakufuru shirki zenu mlizokuwa mkifanya. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hakuna mwingine atakueleza mfano wa hizi habari tulizokueleza ambazo kwamba Allah khabir ni mjuzi wa kila kitu. Ndugu Waislamu, sababu ya pili, na hii ni muhimu uisikilize vizuri, kwa sababu huenda ikawa wewe si mshirikina, wewe si kafiri, lakini pamoja na hivyo kwa upande mwingine ikawa ni sababu ya mtu kama huyu kuingizwa motoni. Sababu gani ya pili? Alkidhbu ala Allahi wa rasuli, Ni mtu kumsemea Allah urongo na mtu kumsemea mtume wake urongo. Na haya ndio maisha tunaoishi. Waliokuwa wanampenda Allah au wanampenda mtume wake kwa madai ya kuwa wanapenda, mapenzi ambayo kwamba za kufoji, mapenzi ya propaganda, mapenzi ya urongo, wanafikia wanamzushia mtume urongo kwa madai ya kuwa wanampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqul haditha anni illa ma alimtum faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ogopeni nyinyi kuongelea maneno ambayo kwamba mwayanasibisha kwangu isipokuwa yale mnaojua kwamba kweli mimi niliyasema. Kwani yoyote atakayenizushia urongo kwa kusudi, basi ajiandalie makazi yake ni motoni. Waislamu, leo inafikia wakati, hebu chunguzeni, chunguzeni. Kila mwaka unapoenda, ikija mwaka mwingine utakufanya maulidi, kunatokea mambo mapya, kunatokea hadithi mpya, kunatokea aya mpya ya kuhalalisha nini? Maulidi. Tuongee kwa insafu. Ikiwa wewe unge maulidi mkono, huungi maulidi mkono, kullu ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kila mmoja afanye anachokitaka, lakini Allah ndiye yajua yupi aliyeongoka. Lakini pale inapofikia aya zinapelekwa huku na kule kuhalalisha kile ambacho kwamba waona wewe ni halal, hapo tutakwambia ni makosa, usifanye hivyo. Sote tukubaliana, wewe kuwa khurafi, kuwa mtu wa maulidi, kuwa tarika, kuwa sunni, kuwa salafi, kuwa hizbi, kuwa vyovyote, lakini mambo matatu tunakubaliana. Mambo matatu tunafanyaje? Tunakubaliana. Jambo la kwanza tunalokubali ni kuwa hakuna waliokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda maswahaba. Sisi hatupendi Mtume kuwashinda maswahaba ridwanullahi alayhi. Jambo la pili tunakubali hakuna anaelewa aya za Mtume na hadithi za Mtume na dini kwa ujumla kushinda maswahaba ridwanullahi alayhi. Jambo la tatu tunakubali hakuna anayekimbilia kheri kwa pupa na bidii kushinda maswahaba ridwanullahi alayhi. Je, sisi tumpenda Mtume kushinda maswahaba? La. Je, sisi tuifahamu dini kushinda maswahaba? La. Je, sisi tukimbilia kheri kuwashinda maswahaba? La. Sasa tuwauliza wale ambao kwamba wakitaka kuhalalisha maulidi wanamsingizia Allah urongo. Maulidi yafaa bwana, dalili gani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya, hivyo unavyoelewa wewe, maswahaba wameelewa. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hiyo ni aya ulivyoelewa wewe ndio maswahaba walielewa hivyo wakafanya. Kila mmoja na mtindo wake kufurahi. Wao walifurahi kwa kumtii Allah na sisi tutafurahi kwa sherehe zetu. Kwani hii ni dini, kila mmoja aunde mtindo wake? Kwani hii ni dini, kila mmoja aunde design yake ya kutekeleza jambo katika dini? La, lan tufliha akhira hadhihi al-umma, lan tusliha akhira hadhihi al-umma illa bima salahat bihi awwaluha. Hakuna kitu kitatengeza umma huu isipokuwa vile vitu ambavyo kwamba vimetengeza umma waliotangulia. Lile jambo waliofanya wao wakaneemeshwa, sisi tufanye na sisi tuneemeshwe. Lakini tukianza kuunda design zetu sasa hivi, kwa sababu ni wakati wa maendeleo, wakati wao walikuwa msikiti majamvi ni makumbi ya minazi na mitende, saa hii msikiti ni mabusati. Kwa hiyo pia sisi tuunde design zetu za kufurahi. Hiyo haitoshi, tukaletewa aya, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira, fanyeni khairi na maulidi hii ni khairi. Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, wacheni kuzushia urongo, semeni hatuachi, lakini muache kupoteza umma. Hawakutosheka na hapo, wakaja kuleta dalili ya juzi imetolewa kwamba Allah ameamrisha watu washerekee maulidi katika Qur'an. Dalili gani? Angalieni Allah amemwongelea Yahya, anasema wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, na amani iwe juu yake siku aliyozaliwa nani?
Yahya, wakasema hii dalili ya kuwa wafaa kusherehekea maulidi. Mbona hizi aya katika Qur'an masahaba wajeelewa tulivyoelewa sisi saa hii? Waislamu, hiyo haikutosha, hiyo ni kidogo. Ikaja maneno sasa ya kugongana. Sikieni maneno ya kugongana. Mmoja anasema kwamba Abbas ibn Abdul Muttalib amesherehekea maulidi. Amesherekeaje? Amemsifu Mtume. Kumsifu Mtume vipi? Amemsifu Mtume kwamba kabla ya kuumbwa Adam, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ushaumbwa tayari uko peponi. Sasa huyo Abbas amemsifu Mtume namna hii, kwa hiyo yeye amesherehekea maulidi na sisi tofaa tusherekee. Kwanza haya maneno tayari ni uzushi, na ukiangalia kwamba haya maneno yagongana na wenzao wenyewe, ambao kwamba mwingine akutolea dalili ya kuambia ya kuwa Adam alipokosea alimuomba Mtume Muhammad, alimuomba Allah akamwambia kupitia jina la Mtume Muhammad nisamehe. Allah akamwambia ya kuwa ulimjuaje Mtume Muhammad wakati sijamuumba? Huyu yasema kwamba Allah anamuuliza Adam, ulimjuaje Mtume Muhammad wakati sijamuumba? Mwingine yasema ya kuwa kabla kuumbwa Adam aliumbwa Mtume Muhammad. Tushike yapi? Huyu yasema ya kuwa Abbas amesherehekea maulidi, mwingine anasema la, tukubali maulidi imeanzishwa karne ya 7 na Mashia. Huyu yasema imeanzishwa karne ya 7 na Mashia, huyu yasema Abbas amesherehekea maulidi. Tushike ipi? Tumieni akili zenu Waislamu, msibakie tu mnapelekwa tu. Akili Allah amekupatia wewe mwenyewe upime, si ubakie tu ukifuata maadamu mashekhe wamesema basi tutasema. La, kila mmoja ataenda kuhesabiwa na Mola wake. Kibaya zaidi kinachomwagilia petroli katika moto ni mtu kusema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha tusherekee maulidi. Ameamrisha wapi? Jamalul Layl alipokuwa airport Uganda, yuenda zake kuhiji, kabla kupanda ndege alipatwa na usingizi, lakini si usingizi, mara kaangalia hivi yule mwana Mtume amwambia rudi, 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 ukaambia watu washerekee maulidi ya Ali al-Habshi. Sasa kusherekea maulidi ni amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni amri ya Mtume iliyopitia kwa ndoto. Amri ya Mtume iliyopitia kama kwamba Mtume alisahau kuamrisha watu washerekee maulidi. Sasa anakuja kwa ndoto ya wali fulani kuamrisha, hiyo ilikuwa nimesahau, sasa nakukumbusha waamrishe watu washerekee maulidi. Sasa hizi propaganda zote Waislamu bado mpaka sasa hivi mtu yasema kwamba atataka dalili, kitu ambacho kwamba ni haki. Akibadilishiwi design ya kuthibitishiwa kila mwaka, kila mwaka badilishwa design. Ikiwa Mtume alichukua funga kwa Mayahudi, basi sisi kuna makosa gani tuchukue maulidi kwa Mashia? Huyu ni Mtume, alipoona wale wafanya akawaamrisha masahaba wafanye. Wewe ni nani waamrisha watu washerekee maulidi kwa sababu Mashia ndio wameanzisha? Wewe ni nani? Sisi tumeamrishwa tufuate Mtume, si tufuate watu. Kwa hiyo Waislamu, hafai kuongelewa Allah tabaraka wa taala na mtume wake kitu chochote ambacho kwamba ni urongo wao hawajasema. Mwisho kabisa, katika pointi hii ya pili, nikimalizia hotuba yangu ya kwanza, mtu yukwambia jambo ambalo kwamba hajalifanya mtume, hiyo si dalili ya kuonesha jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo tukubali maulidi hajafanya mtume, lakini kutofanya mtume haijakuwa ni dalili ya kuwa maulidi ni nini? Ni haramu. Wamesahau ya kuwa al-aslu fil ibada tahrim, asili ya kila ibada ni haramu mpaka ije dalili kuamrisha tekeleza ibada hii. Asli ya swala ilikuwa ni haramu watu kuswali mpaka ilipokuja dalili kutuamrisha tufanyeje? Tuswali. Asli ya kufunga ni haramu mpaka ije dalili tuamrishe fungeni. Sasa wewe usiseme maadamu mtume hakufanya basi hiyo si dalili ya kuonyesha ni haramu. Chochote katika ibada mtume hajakifanya ni haramu, lakini chochote katika mambo ya dunia mtume hajafanya ni halali, ni dunia. Lakini ibada unayoifanya upate thawabu, ikiwa mtume hajafanya, yeye ndo mjuzi wa ibada zote kutushinda sisi. Hatutakiwi sisi tubuni ibada zetu na sisi.
La, asili ya kila ibada ni haram mpaka ije dalili ya kuamrisha utekeleze ibada hiyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sababu ya tatu itakayowafanya watu kuingizwa motoni ni kule kuonekana kuketi uchi ni fashion. Leo madada zetu, mama zetu, mashangazi zetu, makhalati zetu wameona kwamba fashion ni kuketi uchi. Mimi nawaambia ingekuwa kuketi uchi ni fashion, basi wanyama wameshatushinda kitambo sana, kwa sababu wao wako 24 uchi, hawavai nguo. Na kule mwanamke kuketi uchi ni alama ya kwanza kuonesha Allah amemkasirikia, kwa sababu Allah alipomkasirikia Adam na Hawa, hatua ya kwanza fabadat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipokula tunda Allah akakasirika moja kwa moja, uchi wao ulidhihirika, waliketi uchi, wakawa wanachukua matawi ya peponi wanafunika uchi wao. Kwa hiyo maulama akasema alama ya kujulisha kuwa Allah amekukasirikia ni pale utakapoona kuketi uchi ni fashion, ni pale utakapoona kuketi uchi ni fashion. Na alama ya kujulisha wewe ni mtu wa motoni ni pale utakapofadhilisha kuwa uchi. Mtume asema sinfani min ahli an-nar lam ara mithlahuma qat nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati al-bukhti al-maila, ni wanawake ambao kwamba wamevaa na kuwa wako uchi, ni wanawake ambao kwamba wamevaa lakini wako uchi, na leo ni wengi. Mpaka mara nyingine unajiuliza swali, kwa nini mwanamke wavaa buibui? Maanake unashangaa buibui limenunuliwa, mwanamke amevaa buibui lakini yaitwa please call me. Hilo buibui lenyewe jina imeitwa please call me. Malengo ya buibui ni nini? Ni kudhihirisha umbile lako ama ni kustiri umbile lako? Al-abaatu wan-niqab sababun fil adhabi wal-iqab, abaatun ala al-aktaf ضيقة مزخرفة الأطراف. هذه العباءة شرعها الله لستر الزينة أم لفستان الزفاف. Abaa za kiajabu ajabu, mabuibui ya kiajabu ajabu, kifuani kimebanwa, kiunoni imebanwa. Shekhe, nguo yoyote iliyobanwa sehemu hizi mbili, kifuani na kiunoni, haivaliwi isipokuwa kumvutia mtu katika uzinifu, kumvutia mtu katika matamanio. Lakini hizo ndio nguo fashion saa hii. Kwa hiyo yoyote anayevaa hivi ajue ya kuwa hiyo ni alama ya kuwa Allah amekukasirikia, na ni alama ya kuwa ukifa hivyo wewe ni mtu wa motoni. Leo Waislamu madada zetu wananyanyaswa, wanadanganywa, wanaambiwa dini ya Kiislamu inanyanyasa wanawake. Inanyanyasa vipi? Ati lazima niqab, lazima jalbab, kila mmoja lazima awe na uhuru avae anavyotaka. Sawa, kila mmoja awe na uhuru avae anavyotaka. Mbona huyu anayevaa niqab, gloves, mwamsimanga na maneno? Si kila mmoja na uhuru? Kwani uhuru uko tu kwa kuvaa nguo za ajabu ajabu? Uhuru hauko kwa kuvaa nguo za adabu na heshima. Lakini mwanamke haelewi. Leo ukimwambia mtu nitolee 1000, hata kuwa ameshika kama hizi karatasi zangu, atatoa mfukoni, na katika mfuko kuna kipochi, na ndani ya kipochi ndio kuna 1000. Hiyo 1000 mpaka istiriwe huko kote ni kwa sababu gani? Kwa sababu iko na thamani. Ikiwa 1000 yastiriwe huko kipochi, yatiwa mfukoni, tena mfukoni yawekwa sehemu nzuri, fungwa na kifungo, hiyo 1000 iwe na thamani kuliko huyu mwanamke. Peremende shilingi 5 inafungwa vizuri, ukipewa kama haijafungwa utamwambia mwenye duka hii ishaingiwa na germs. Lakini mwanamke ajiweke wazi, hiyo ndio fashion na ni haki. Lazima wanawake wazinduke.
Sikieni kisa hichi kizuri alichokieleza Abdullah ibn Abbas. Wazingatie wanawake na sisi wanaume ambao kwamba tuko na madada, maanti, mashangazi, wake, mabinti, tusikie vizuri, kwa sababu sisi ndio matatizo kwa hao wanawake. Sisi tunasema rijalu qawwamuna ala nisa, lakini kwa kupigana vita tuna mangumi majumbani, kama hujapikiwa vizuri ama hujawekewa lunch. Si qawwamuna ala nisa kwa kuwaongoza barabara ya peponi na kuwaepusha na barabara ya moto. Sikieni hii hadithi impokewa na Ataa ibn Abi Rabah, anasema qala li Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas anamwambia Ataa, Ataa ni mwanafunzi mkubwa wa Abdullah ibn Abbas, anamwambia ala urika imra'atan min ahli aljanna, hivyo ya Ataa nisikuoneshe mwanamke wa peponi, mwanamke ambaye kwamba amebashiriwa pepo, yuko duniani tayari, hajafariki, yuko duniani, lakini mwanamke wa peponi. Ataa akamwambia nioneshe. Akamwambia Abdullah ibn Abbas, akamwambia hadhihi almar'ati sauda, huyu mwanamke ambaye kwamba ni mweusi, ilikuwa ni mweusi, hajulikani jina, na uwezekano usiomjua jina ukampatia sifa fulani ili apate kujulikana. Akamwambia atati nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat, huyu mwanamke alimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikieni kwa makini. Mwanamke akamwambia Mtume, inni usra'u wa inni atakashafu fad'u Allah li, hakika mimi napatwa na kifafa, na nikipatwa na kifafa ile kutingika tingika, nguo zangu zavukika, uchi wangu wadhihirika. Fad'u Allah li, niombe Mungu. Hapo pata nini? Huyu mwanamke hajaenda tu kwa Mtume amuombe Mungu kwa sababu yuko na maradhi ya kifafa. Ameenda kwa Mtume amuombe Mungu aondokewe na hii maradhi kwa sababu yasikia dhiki uchi wake kudhihirika, hata kama haudhihirishi yeye kwa khiari, yuadhihirisha akiwa hana budi wala hajielewi, na hilo linamkera. Lakini wanawake wetu hawana kifafa, hawana kipindupindu, hawana chochote, wao ni fashion, wanadhihirisha wenyewe. Hatari kubwa ni mwanamke awe na uhai na yuaona kudhihirisha uchi ni fashion, lakini siku atakayefariki atastiriwa kwa lazima. Hiyo ndio hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mwanamke, in shi'ti sabarti walakil janna wa in shi'ti da'awtu Allah ta'ala an yu'afiyak. Chagua moja katika mawili. Ukitaka subiria hayo maradhi uliyokuwa nayo na malipo utakayopata ni pepo, na ukitaka nitakuombea Mungu Allah akuponye na hayo maradhi. Kama mimi na wewe tutachagua lipi? Tuponye na maradhi ama tutachagua pepo tusubirie maradhi? Mwanamke akasema mimi nasubiri na haya maradhi nipate pepo. Tosha. Bado yuko na kero na wasiwasi. Akamwambia inni atakashafu fad'u Allah alla atakashafa. Ewe Mtume, nitasubiria haya maradhi, lakini tatizo kubwa ambalo kwamba siwezi lisubiria, niombe Mungu maradhi haya yakinisibu nisiweze kutingika hadi kudhihirisha uchi wangu na kuvulika na nguo zangu. Niombee Mungu. Yuko na uchungu kweli. Mwanamke mwema ni ule mwenye haya, pamoja na kuwa hajidhihirishi mwenyewe, ni kifafa kinampata kwa muda asioujua, muda wowote, lakini lampa kero kule kudhihirika maumbile yake. Niombee Mungu isifanyike hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa laha, akamwombea Mungu kwamba akipatwa na kifafa asiweze kutingika kwa namna ya kudhihirika maumbile yake na kuwa uchi. Angalieni wanawake wema walikuwaje. Namaliza na hili. Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yoona siku moja ameketi na Asma, yoongea na Asma radhiyallahu anha. Mara kidogo Asma yomuongelesha Fatima kuhusu yale aliyoyaona Habash, kwa sababu alisafiri na mume wake akaenda Habash. Mara Fatima amezubaa, msikilizi tena Asma, anzubaa yofikiria. Mwisho yule Asma akamgusa, kama vipi mimi nakuongelesha wewe wafikiria fikiria, kwani wafikiria nini? Ingekuwa mwanamke wa leo Nikwambia nafikiria veli nitakayovalishwa siku ya harusi yangu litakuwa design gani, au nafikiria nitafanya harusi yangu katika holi ipi. Lakini sikia Fatima amejibu nini? Asema kitu nilichokuwa mimi nafikiria ni kuwa hizi janaweza zinazopitishwa watu wamefariki ni janaweza ambao kwamba ni kama kitanda, iko flat, iko na mikono minne mbele nyuma na hapa katikati flat. Maiti yakafiniwa yuko hapo juu akibebwa, kila mmoja afanyaje? Yuona maiti aliye kafiniwa. Sasa mimi nafikiria siku ile Allah tanjalia nitakufa na mimi pia nitakafiniwa niwekwe hapo juu. Wanaume wote wataona mwili wangu, si waone ndani viungo vyangu vilivyo, watajua mimi niko size gani, yani wataona shape yangu kwamba Fatima amejaza, Fatima ni mnono, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi. Sasa najiuliza itakuwaje siku hiyo? Yujiuliza swali hilo wakati yeye itakuwa ni maiti. Yujiuliza swali hilo wakati yeye atakafiniwa na sanda tano, nguo tano. Yujiuliza swali kama hilo. Asma akamjibu kama nimeona Habasha majanaiza yao wametengeza nguzo nne, pembe nne, juu wamefinika na mbao, mtu akiingizwa ndani haonekani na watu nje. Akaamrisha atengezewe janaiza kama hilo, astirike mpaka akiwa maiti pia. Lakini wanawake wetu kuna uhai kuwa uchi ndo fashion. Hiyo ni alama ya kuwa mtu atakuwa wa motoni ikiwa atatubia na kurudi nyuma kubadilika. Hiyo ni alama ya kuwa Allah tabaraka wa taala amekukasirikia ikiwa hautarudi nyuma kuomba tauba na msamaha. Na sisi ndio masuhulia. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na familia zenu, wake zenu msiwanunulie mavazi kama haya wavae nje, mabinti zenu, madada zenu, kuweni na ghira na watu wenu wa karibu. Hizi ni sababu tatu, na inshallah Ijumaa inayokuja sitakuwa hapa, lakini nitaendeleza sababu ambazo kwamba zimebakia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma rabbana asrif 'anna 'adhab jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول الثابت بعد الموت يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.